Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza.
Tunapozaliwa wote tunakuja hali moja. Hakuna anokuja na nguo mkononi wala anokuja na kitu kashika mkononi. Wote tunazaliwa hali moja, na ndipo tunapojulikana huyu mwanamke huyu mwanamume, jinsi tunavyotoka, si ndio? Lakini hakuna shape ya kichwa ambapo ukitoka na hiyo shape pale pale unajulikana ana akili huyu au hana akili huyu. Akili ni vile unavyozitumia. Mwanadamu wote aliyeumbwa na Mungu ana karama Mungu amempa. Inategemea makuzi yanavyoendelezwa na anavyoona mambo. Kwa hiyo nataka niseme tusidharauliane. Kila mwanadamu akijengewa uwezo anaweza kufanya chochote kile. Chochote kile. Kwa hiyo tuendeleze watoto wetu. Tuendeleze watoto wetu wa kike, tuendeleze watoto wetu wa kiume. Wote wanaweza kufanya wonders katika nchi na katika ulimwengu huu.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron. Show yetu ya 50-50 na Mama ni kwa ajili ya kuongeza usawa wa kijinsia kwa kuhamasisha, kuelimisha na kuhabarisha masuala mazima yanayochangia maendeleo katika nchi yetu, hasa kwa kuangalia kundi la wanawake ambalo limebaki nyuma kwenye eneo la uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na hatimaye kufikia maendeleo. Karibu sana. Video umeisikia ambayo ina ujumbe mzito sana. Nafikiri katika ujumbe ambao kwa kweli mimi binafsi umenikuna na naamini kama ni suluhisho katika kuwakomboa wanawake ni huu ujumbe ambao Rais Samia aliongea kwenye hichi kipindi, kwamba wote tunazaliwa sawa, wanawake na wanaume. Hakuna anayekuja na kichwa ambacho kina shape inaonekana kabisa huyu yuko smart sana na akili sana kuliko huyu. Hakuna. Kinachotuonyeshaga tu huyu ni mwanamke ni mwanaume ni maumbile yetu.
Mm.
Nini kinatokea? Tunakuwa wengine wanakuwa wanafanya kazi ambazo labda hawafanyi kazi kabisa za kiuchumi, wengine wako mbele sana kiuchumi, hawa wengine hawana haongezi tija yoyote, sio kwake binafsi, sio kwenye familia yake, sio kwenye taifa. Wengine wako mbali sana kimaendeleo. Nini kinatokea? Karibu.
Asante. Nafikiri hapa sasa mama ndo ana nisiseme anaongea kwa sababu kashaongea sana na aliongea juzi, ila hapa sasa ndo amepigilia msumari ile pointi tuliohitaji wiki iliyopita. Maana baada ya kuongea
Wiki iliyopita naomba nirudie vizuri kwa sababu wiki iliyopita nayo mada ilikuwa ya moto sana. Rais Samia alisema hivi katika kipindi hiki alikuwa anahojiwa, akasema hatachagua wanawake just because kwa ajili ya ni wanawake, kwa sababu tuna maumbile ya kike, kwa sababu tunataka kwenda na ile usawa wa kijinsia kwa idadi.
eh, mm, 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 mm,
Anachagua wanawake ambao wanaweza kudeliver. Kwa hiyo tunapotoka kule kwenye changamoto aliyotupa sisi kama wanawake kwamba anataka katika baraza lake na uongozi wake na awamu yake awe na wanawake wanaodeliver.
yeah,
Then hapa akatuambia kwamba wote tumezaliwa sawa, wanawake na wanaume, hakuna aliyokuja na akili nyingi zaidi ya mwingine.
mhm, yeah,
Lakini nini kimetokea? Wanawake tuko nyuma sana kuliko wanaume.
yeah.
Wanaume wako mbele, wametuacha mbali.
Ndo maana nikasema wiki iliyopita alichokisema kilikuwa kizuri, ila kimeleta maswali zaidi, kimeleta mjadala na kimeleta changamoto kwa chama, yani chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo pointi tunasema sasa ndo ameongea,
Kwa nini unasema kimeleta changamoto, kimeleta mjadala, kimeleta hayo yote? Why?
kwa sababu tushasema kwamba kundi lililoachwa, wanawake ni kundi lililoachwa nyuma.
Kwa hiyo maana yake kama ushajua vikundi,
Kwa hiyo ukichukua ile kauli yake ya tuliyofanyia kipindi kililopita ya kwamba hatachukua wanawake tu kwa ajili ya idadi, anataka wanawake wanaodeliver, na ukachukua hii ya leo ambayo anasema sisi wote tunazaliwa sawa, hakuna alokuja na akili zaidi, hakuna alokuja na nguo, maumbile tu ndio tofauti yetu.
umeona? Yeah. Yeah. Ndo yes, yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So tofauti ni
Yeah, ndo maana nikasema wiki iliyopita tuliongea kitu, mimi nikasemaje? Nilisema yeye alichosema imeleta mjadala kwa sababu gani? Kama wanawake tumesha identify wameachwa nyuma,
hiyo tayari it's given.
inajulikana, then yeye anavyokuja kama mwenyekiti wa chama na rais na kusema siwezi kuchagua wanawake tu for the sake of 50-50, lazima wawe wana deliver.
Why? Si anatukumbusha
Then maana yake lazima tujue kama chama chetu na serikali kuna mikakati gani.
mikakati, si ndio hiyo? Kuna elimu,
Subiri, no. Kuna mikakati gani ya short time na long time, kwa sababu hawa wanawake viongozi wapo bungeni, wapo wizarani. Hakuna wizara ambayo haina mwanamke ambaye ana cheo fulani. Bungeni kuna wanawake pia. Kwa hiyo short term tunafanyaje kwa hawa wanawake ambao wana position za juu juu waweze kudeliver, wapewe hizo nafasi? Long term, hapana.
tunaendelea kupata capacity building.
Long term tunafanya nini kwa wasichana na wanawake waanze kuwa kudeliver? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakitaka nikisikie zaidi ndo ambacho hichi sasa amekiongea kwamba wote tunazaliwa sawa. Kwa hiyo kinachokuja kupotea hapa katikati ni kwenye malezi na makuzi, tunaingiza vitu gani kichwani, ambacho hichi ni kikubwa kwetu kwa sababu kinatoka kwenye mila na desturi.
Kwa hiyo wanawake walichoingiziwa kichwani ni tofauti na wanaume walichoingiziwa kichwani.
Umeona? Na wanaume walichoingiziwa kichwani. Hapo ndo hizo mambo za delivery zinazozitafuta zinaanza kupotea. Kwa hiyo kama tunaanza kuhangaika na delivery wakati watu tayari wako bungeni, wako kwenye wizara, alafu hatuoni delivery, au wako tayari kwenye wilaya au wako kwenye mabaraza, sijui serikali za mitaa, then issue sio pale walipo, issue ni walipotoka.
Hapana, waliopo si wana deliver au waliopo hawa deliver?
Umeona? Mama akasema hawezi kuchagua kwa sababu tu for the sake, anasema wanawake lazima waweze kudeliver, na kwenye baraza wanawake ni wachache sana.
Alright. Kwa hiyo hao wachache wana deliver.
Sijui umenielewa? Kwa maana yake yeye hao waliowachagua wanawake atakuwa ameona wana deliver, si ndio? Lakini in the another, kwa msemo mwingine, kama hana wanawake wa kutosha kwenye baraza, ni maana yake hajaona wanao deliver, si ndio? Maana yake ndio alivyosema yeye hivyo. Kwa hiyo maana yake sasa ninachokisema, kama huko kote kuna wanawake ambao hawadeliver, na leo usemi wake huu wa leo kwamba wote tunazaliwa sawa, umeona? Maana yake changamoto tuliokuwa nayo hapa ni ya malezi na makuzi na mila na desturi zetu, ambayo tunatoka wote sehemu moja, lakini wanaume wanawahi kufika au wanaenda mbele zaidi kuliko wanawake.
Wanawake.
Na ndio hiyo nimesema malezi na makuzi.
Swali ni why, ambayo ukisema malezi na makuzi, labda ukienda deep zaidi unasema
Okay, so one, malezi na makuzi, hizo mila kandamizi tunazozungumzia kila siku, kwamba mwanaume kajengewa uwezo kwamba yeye ndo baba ndo kiongozi.
ambazo
Kwa hiyo hilo neno baba ndo kiongozi kwenye familia tumelichukua, tumeondoka nalo kwenye kila kona ya dunia, kwamba yeye peke yake ndo kiongozi, ana fursa au ana uwezo wa kuongoza.
Ndio ana fursa.
Umeona? Then kuna mila zingine ambazo kabisa haijalishi mwanamke yuko vipi, yuko wapi, wewe kazi yako utakuwa ni kuolewa tu. Ukishafika age fulani wewe unatakiwa tu uolewe.
Uolewe ukae nyumbani.
Umeona? Huwezi kushika nafasi yote. Maanake nyumbani una sauti, huwezi kuwa na sauti kokote. Wewe ni mwanamke. Alafu kuna issue za jinsi wanavyolelewa. Investment kubwa inawekwa kwa mwanaume, kwa wavulana, haiweki kwa wasichana. Ndio kitu ambacho rais pia amejaribu kudeal nacho. Kwa hiyo unaona hapo kwenye malezi na makuzi, mwana mvulana anapewa favor zaidi, anapewa investment, anapendwa zaidi. Kuna mila nyingi, ukizaa mtoto wa kike yani wewe you're nothing, huna chochote, wanataka mtoto wa kiume.
Wa kiume.
Kwa hiyo tayari hapo unaona kuna ukandamizi, perception na mila zipo.
Perception za mila na tamaduni.
Alafu tena hata kama ndo mmekuwa labda hawakukandamizi, lakini bado waamini kama wewe unaweza kuongoza.
Ya, na ukija ukienda inaenda mbali zaidi, kuna hata wale ambao wamepatiwa elimu, mathalan wamesoma, wamemaliza vyuo, wakiolewa bado wanarudishwa nyumbani.
Umeona? Yeah. Anaolewa na yeye kazi yake bado inabidi ubaki nyumbani, wewe utalea watoto, utapika, utafanya nini.
Nyumbani. Yes.
Hata akitaka kuingia kwenye shughuli za kiuongozi, kwanza atabidi apambane na familia yake, mume wake au ndugu zake, kwamba utaachaje familia.
Bado hata yes. Wa kwanza ni mume kama ameolewa.
Umeona? Then atapambana tena na jamii huko kuanza kufikiria kumchagua yeye. Si umeona hiyo vita kwa wanawake ilivyokuwa kubwa?
Yes, yes, yes.
Kwanza unaanza nyumbani, hata ukitoboa nje bado jamii inaanza kuangalia wewe unaenda wapi. Umeona? Kwa hiyo sio sehemu yako.
Kwamba huko sio sehemu yako.
Kwa hiyo maana yake sasa ukiangalia hivyo, ndio maana mimi nikasema Kama tuna changamoto ya wanawake wanaodeliver, inabidi sasa tusikie mikakati mikubwa, mikakati mikali au ambayo ni kweli ni mikakati ambayo tunaona kweli sasa hapa chama chetu na ilani yake kweli wataweza kutufikisha sehemu fulani kwenye haya masuala sasa ya usawa na 50-50, kwa sababu la sivyo tutabaki kuongea hivi hivi kwamba wanawake hamna delivery kwa wanawake, then pili tumezaliwa sawa lakini wenzetu wanatuacha, but tunajua kwa nini wanatuacha.
Mm. Mhm.
Umeona, wanawake mkisema hivyo tunajua kwa nini wanatuacha.
Mhm.
Wanaume tukiongea hivyo, sisi kwetu ni business as usual. Yani sisi kwetu ni normal.
Mm.
Mimi nikizaliwa, mimi nina power, naweza kuongea hata kama mimi ni mdogo kwa dada yangu, bado mimi nina power.
Bado. Mm.
Kuna mila mpaka leo wanawake hawarithi chochote regardless.
Mm.
Umeona?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tayari unaona hapo shida tuliokuwa nayo ni kubwa. Sasa kiuongozi tunafanyaje au chama chetu kinafanyaje? Nafikiri haya ndio mambo ambayo sasa tunavyoingia kwenye hizi chaguzi sasa, tuna hizo serikali za mitaa, kuna zingine mwakani, tusikie zaidi kutoka kwenye chama, kwa sababu rais ameshaongea wanawake ambao hawadeliver hata wachagua, lakini tuna wanawake wengi ambao wako tayari serikalini.
Mm. Ambao mhm.
Umeona?
Mhm.
So tunafanyaje?
Licha tu ya serikali.
Nataka nione kwamba kuna strategy, kuna mbinu gani ambazo zinaendelea kwenye pipeline zinapikwa za kuweza kuwapata wanawake ambao watakuwa na leo, kwa sababu yani mimi kitu ninachokisema hapa, manake sio wizara ambazo wizara zina wanawake wengi sana, wapo huko wizarani, wapo sijui makatibu, sijui wako kwenye bodi gani, wapo. Tuna taasisi, unajua kuna wenzetu wanachagua pia mpaka watu wa taasisi binafsi. Kuna mtu anachukuliwa alikuwa labda ni CEO wa benki fulani, kachukuliwa na serikali wamempa post kwenda kwenye wizara za fedha. Manake tusifikiri kwamba tukijifunza kwa wenzetu pia watu wanaochaguliwa kwenda serikalini au kutumikia wananchi sio necessarily lazima wawe wanasiasa. Umeona?
Sasa inategemea kama sisi katiba yetu na sheria inaruhusu hayo mambo, ila tu kingine
Rais anaruhusiwa kuteua, chama kinaruhusiwa kuteua. Ndio yale mambo tuliongea nyuma hapa, hatuwezi tukang'ang'ania kusema lazima kiongozi.
kitu sasa hiyo unaenda kwenye kubadilisha katiba, ambayo kwenye mabadiliko ya katiba ndio walikuwa wanaweka hayo yote kwamba mawaziri wasiwe wabunge, wawe ni watu wanaoajiriwa.
No, hapana, hiyo hujanielewa.
Rais anazungumzia kwa mfumo uliopo wa sasa wa nchi yetu.
Mimi sisemi hicho, mimi nasema hivi, CCM wana uwezo wa kuteua hata mtu ambaye yuko kwenye private sector ambaye anaweza kazi akateuliwa akaenda kuwa mbunge akawa waziri.
Oho, sasa okay.
Umeona? Umenielewa ninachokisema?
Hapo sawa kwamba katika wale wabunge asiwe tu ni yule aliyoonyesha interest.
Ndio ninachokisema.
Wakiona huyu mwanamke ana deliver, labda yuko pembeni, hayuko kwenye aha.
Ambaye yuko pembeni, labda alikuwa ni manager wa benki, alikuwa director, alikuwa wapi? Why don't take those women? Kuna wanawake ambao kuna wanawake ambao
Ya, nafikiri hiyo ni changamoto nzuri ulioileta, kwa sababu kuna wanawake kiukweli wakiangalia michezo ya ndani ya vyama vya siasa inayoendelea na wao wenyewe wakiangalia jinsi walivyojenga career zao, wanaona why mimi nikaanze anaona no, I'm not interested.
yeah, walivyojenga career zao na umeona? Kwa hiyo matokeo yake tuna wanawake ambao
Yeah. Lakini akiwa appointed kabisa kwamba chama, bwana wewe tunakuona una uwezo, njoo pita huku tutakupa nafasi hii, nafikiri watakuwa willing.
tofauti, umeona? Sasa matokeo yake unajua tuko wapi sasa hivi? Wanawake ambao wengi ambao wana tuseme ambao hao rais anawazungumzia wenye delivery wako kwenye private sector.
Mm. Mm. Yeah, sekta binafsi
Sijui umenielewa? Alafu sasa hawa kwenye siasa ndo tunaletewa hizi ambazo Samia anazilalamikia kwamba hawawezi kudeliver.
hawadeliver.
Sasa wana mikakati gani kama chama kwamba kuattract hawa wako ambao wengi wako kwenye private sector ambao wana deliver, wako kwenye banking system, wako sijui kwenye insurance, wako kwenye sekta tofauti.
Yeah. Mhm. Mhm. Mm.
Kuna wanawake wengi ambao wana deliver, managers, directors, CEOs.
Na kuna nafikiri kwenye programu hii hii kama tutakuja kuitumia hiyo video yake pia, pointi aliyoisema kwamba na hiyo especially rais anaiongelea sana kwamba wanawake wanapokuwa katika management, top management wana deliver.
Umeona? Ndio. Nafikiri tuongelee hiyo kwenye ngo ya pili sasa.
Hiyo ni takwimu, hiyo ni takwimu kwamba wanawake walioko kwenye top management wanafanya vizuri sana kuliko tofauti na wanaume.
Ndio hiyo mimi nikasema ya. There you go. Wanaume.
Lakini inakuwaje tena huku wanawake hawezi kuwa hawadeliver cream?
Kwenye siasa nasema wa deliver kwa sababu hatujapata cream. Wanaoenda yani hao ambao kwenye private sector unasikia waliokuwa kwenye private sector wanaona siasa kama mimi siwezi kwenda kwenye yale mambo.
Okay, basi mi nafikiri hii turudi nayo kwenye nani ya pili. Yeah, kwa sababu inategemea sasa.
Umeona?
Wewe si unasikiaga michezo ambayo inachezwa huko ya kwenye siasa ambayo kuna wanawake they can't afford.
Yani perception yao. Kwa hiyo matokeo yake kwa hiyo kinachotokea tunakuwa na two classes. Our high class women Wengi wanabaki kwenye private sector.
Yeah, kwa sababu wanaona no, that is not for me.
Alafu huku tunabaki na wanawake ambao they are willing to play that game.
Yes, lakini they can't deliver.
Sijui umenielewa? They can't deliver kwa sababu hawana uwezo wa kudeliver. Sasa ndo nasema lazima tuwe na mikakati, ndo nataka tusikie chama kinafanya nini. Mama amesha identify what are we doing?
Kwa hiyo hapa ni kama timu za mpira zinavyoendaga kununua wachezaji wazuri kwa ajili ya timu zao kushinda, right?
Hey, there you go. Yeah. Twende break turudi tumalizie.
Kufanya vizuri. Aha, nafikiri okay, message hii itakuwa imeenda.
Ni nzito, ieleweke.
Itakuwa imeenda.
Yeah.
Basi tunaenda break.
50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Tunaendelea na 50-50 na Mama. Programu yetu ambayo lengo lake ni kuwatoa wanawake huko nyuma walikobaki kwenye umaskini, ufukara, ukatili, unyanyasaji na mambo mengi yanayofanana na hayo, na twende huko kwenye 50 kwa 50 kama Mheshimiwa Rais alivyosema, wote tunazaliwa sawa, hakuna anayekuja na kichwa chenye akili zaidi ya mwenzake. Lakini nini kinatokea? Wanawake tunabaki nyuma sana. Wananifuatilia kwenye mitandao watakuwa wanakumbuka. Na mimi niliibua mjadala kwamba hizi kazi zisizokuwa na tija, hizi unpaid care work ambazo jamii imetusogeza kule, ndio zimetufikisha tulipo. Yeah, so tunaendelea. Nafikiri hiyo pia tutaigusia kidogo. Lakini tulikuwa tunazungumzia kwamba sasa tunawezaje sasa kuwaleta hao wanawake wanao deliver ambao tunawasifia kwamba wakikaa kwenye bodi, wakikaa kwenye management, ma CEO, na tunawajua, tunawaona, wa mabenki, wa mashirika, wana deliver.
Wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Ma CEO wa mabenki, mashirika, taasisi, organization hizo zote.
Kwa nini hao? Yes. Kwa nini hao tusiwatumie basi?
Kwa sababu ndo nilikuwa nasema, yani siasa imeshaonekana kama ni mchezo mchafu. Kwa hiyo kama siasa inaonekana mchezo mchafu, hakuna mwanamke ambaye ni smart, intelligent ambaye atataka kujihusisha na hicho kitu akianza kuambiwa mambo yote. Kwa hiyo wengi wanabaki kwenye hizi taasisi, hata wengine wako kwenye taasisi za serikali lakini hawataki kuingia kwenye siasa. Sijui umenielewa? Yaani kwenye umeona
Na walioingia, I'm telling you, wameteuliwa. Like rais amemuappoint, hajapitia zile shuruba za kutukanwa, za kuchezeshwa huku mbele nyuma, na kuna wengine wanakataa.
umeona. Na kuna wengi wanakataa, na still kuna wengi wanakataa kwa sababu wanaogopa siasa.
Okay.
Kwa hiyo utaona hapa kwamba wanawake ambao wangeweza kudeliver, sio kwamba hatuna as such, lakini tunao, ila wako kwenye sehemu zingine kwa sababu ya perception ya siasa, kwa sababu ya history ya siasa Tanzania, uhuni, sijui umalaya, sijui haya mambo ya rushwa za ngono, umeona.
Rushwa za ngono imekuwa ni kitu kinachotajwa sana kwenye siasa.
Umeona. Alafu pia sasa tukiangalia hata recruitment yenyewe ya siasa ikoje, ngoja tuongee hichi kitu very serious. Watu wanaosoma wanaenda vyuo, sijui wanaenda wanafanya masters, PhD, wengi wakitoka huko wanaenda kufanya nini? Wanaenda kwenye biashara, wanataka international organization au big local organization. Lakini wengi ambao wanaingia kwenye siasa wanatoka wapi?
Wanatoka wapi?
Local, kwenye jamii.
Okay.
Sio wengi ambao wako smart educated kwenye uongozi au exposure.
Wana exposure.
Sijui umenipata hapo. Sasa shida ndio iko hapo. Wanawake wengi ambao tunaona wako kwenye udiwani, wanaenda kwenye udiwani, sijui wanataka kugombea kwenye level hizi hata za chini za ubunge, sijui halmashauri, sijui nani, wote wametoka local.
Viti maalum
Sio wanawake ambao utasema labda walikuwa kwenye uongozi muda mrefu au walikuwa wamesoma wamefanya nini. Umeona kama Rais Samia, umeona tofauti yake wake.
kama Rais Samia alivyozungumzia uzoefu wake, uwezo wake, amewahi kufanya mashirika ya kimataifa yasiyo na yeah.
Exactly my point. Kwanza alianza local, alifanya local, kutoka local akaenda.
Okay, so kumbe unaweza ukaanzia local, then you go there, then unaendelea hapo.
No, nikisema alifanya local sikuwa na maana kwamba alifanya alitoka local community ambayo alikuwa tu mtu mama wa kawaida. Tunaoona wengi wanaogombea sasa hivi ni wamama wa kawaida wa nyumbani ambao labda alikuwa ni mjasiriamali tu, wanaingia kwenye siasa kwa sababu ya njaa. Sijui umenielewa? Sio mtu ambaye anaingia kwenye siasa. Umeona Samia, mheshimiwa aliteuliwa. Baada ya kuteuliwa alikuwa tayari yuko kwenye position zake kubwa, na yeye akataka kuingia ili kufanya mabadiliko. Alikuwa WFP tayari amekwambia nilijifunza jinsi ya kudeliver, nimejifunza jinsi ya kutafuta hela kimikakati. Sijui umenielewa? Hawa wanawake kama Samia wako wapi Tanzania? Hawako kwenye government. Wengi wako ni private sector, wako kwenye hizo asasi za kiraia. Umeona? Hawa wanaenda kugombea udiwani, sijui ubunge wao mtaani, hawako kwenye level hii.
Kwa maana bado hawajapata maarifa, exposure na uwezo.
Umeona? Hawajapata hiyo exposure, hawana hayo maarifa. Umeona? Kwa hiyo sasa strategically hapa chama kinafanya nini? Mheshimiwa Rais anafanya nini ili Aweze kuvutia hawa wanawake wengi ambao wana deliver kutoka kwenye private sector, asasi za kiraia na labda hata kwa mfano uteuzi wa huyu nafikiri ya dada, kuna dada anaitwa nani huyu wa habari Ikulu, mfano Yunus.
Yunus.
Yunus alikuwa picked katoka kwenye taasisi kubwa kweli BBC, si ndio? Kawa picked, ana experience, ana skills, ana exposure.
Manake ana experience, ana skills, ana exposure, yeah.
Umeona, somehow lazima rais aliweza kutengeneza package ya kumvutia na kumwambia kwamba bwana, njoo tunakuhitaji hapa, taifa linakuhitaji. Sasa tunatakiwa exactly, ndio tunatakiwa tufanye hivyo, uje unisaidie hapa kwa mtu mwenye uwezo competitive.
Kwa hiyo afanye kwa wengine pia kwamba nakuhitaji uje unisaidie, alimradi mtu mwenye uwezo. Nafikiri kama taxi, mama taxi unamjua?
Yes, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, umeona, it's exactly the same thing.
Waziri wa Ulinzi, naye ana CV kubwa pia. So wanawake wa hivyo tunao wapo, ila hawajaja huku kwenye,
Tunao, hatujawatengenezea package. Chama lazima kiangalie package ya kuwavutia.
nafikiri wao wenyewe hawajavutwa kuja kwenye kupita hii mifumo.
Sasa ndo inabidi, yani sasa ndo tunazungumza, tumerudi kwenye mpira, tunasemaje? Chama lazima kivutie viongozi ili kiweze kudeliver. Kumbuka chama kina work kwenye result, yani uongozi au politics ni kama biashara, kinapimwa kwa matokeo.
Yaani chama kinapimwa kwa matokeo, right?
Sasa kama una watu wa matokeo, lazima uwavutie waje kwako, sijui umeelewa?
Huwezi kuendelea kubaki.
Ule miaka ya kujitolea haipo sasa hivi, it's gone. Ile miaka sijui mimi nitakujitolea, that thing is gone. Sasa hivi chama lazima kiwe na mikakati ya kuvutia watu ambao wanaweza kudeliver.
Okay.
Na tukirudi kwenye wanawake, ndo hao waliokuwa banks, waliokuwa tumesema kwenye program nyingi ambazo za asasi za kiraia siku hizi NGOs wamejaa kwenye tuseme nini hizo, hata kwenye hizi alumni sijui watu wa Tanzania wengi wako nje wanafanya vizuri, waitwe
Okay. Yeah, okay. Sawa. Wakati hao sasa ambao bado tunaamini katika idadi ya wanawake Tanzania kulingana na takwimu ni wengi kuliko wanaume, hao tunaowazungumzia hapa bado watakuwa ni kidogo. Ili kundi kubwa la wanawake waliobaki.
Kwenye baraza wanatosha hao.
Mimi nishahama huko. Nataka mwanamke anayetazama hichi kipindi ambaye hajafika kwenye hizo level tulizoongelea, ni mwanamke wa kawaida, ni dada wa kazi, au ni mwanamke ambaye still ni dada, ni binti anasoma, au ni hao ambao wako vyuo, ni hawa loko wanataka kutafuta udiwani.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Yaani nataka sasa lile kundi, kwa sababu kiukweli hawa wanawake tunaongelea ni kama pyramid. Hawa ndio wale wako top kabisa.
Yeah.
Tunapoleta pyramid huku chini, nataka hawa wa chini leo tuwape message ya hichi Rais Samia ameongelea kwamba wote tunazaliwa sawa.
Yeah. Yes.
Nini kinafanya sasa wanawake sisi tunaendelea kubaki chini, wanaume wanapanda?
Mmejazwa nini?
Yes, hiyo ndio nilikuwa nataka uiseme.
Mmejazwa nini? So here's the issue.
Yeah.
Kama mwanamke na mwanaume wanazaliwa sawa, alafu njiani huko tunaanza kupotezana, maana yake mwanamke unajazwa nini?
Kuachana.
Kwa hiyo we have to be very careful. Wanawake wanatakiwa watambue mila na desturi ambazo zinawaletea shida au zinawakatisha tamaa au zinawafanya wao wasiwe na thamani, wajione hawana utu. Ndio hiyo sasa inarudi kwenye uongozi binafsi. Sasa hii lazima wanawake waitambue, na nikisema wanawake waitambue ni from kwenye malezi, baba na mama. Umeona kwamba tunawalea vipi?
Sasa baba na mama ambao tayari nao walishaharibiwa na huu mfumo, kwani wanaolea watoto hivyo si ni baba na mama?
No, kuna mimi nimezungumzia sasa hivi kwa maana yake wewe umeniambia kuanzia level ya chini, naanza from there kwa sababu tuna wanawake ambao ni wamama sasa hivi wadogo, watoto wao bado wadogo.
Analeaje watoto?
Maana yake lazima umlee mtoto wako wa kike kwa kumuonyesha kwamba hata yeye anaweza kuwa kiongozi na yeye hana tofauti na mwanaume. Akiwork hard, akiamua kufanya kazi, akiweka ndoto zake mbele, anaweza kufanikiwa.
Na asiweke hadi kwenye zile kazi ambazo ni za jikoni.
Ndio hiyo jamii sasa, mila na desturi, kwamba afahamu, yani in short,
Asiweke hadi huko. Yaani asijiue na kazi za nyumbani. Wa balance kama ana watoto wa kiume na wa kike, wote wafanye zile kazi kwa usawa.
yes, lazima wote wajifunze, yeah, lazima wote wajifunze, yes, wafanye wote, umeona, yes,
Kwamba muda wa kusoma wasome wote, muda wa kazi za nyumbani wafanye wote, ili akuwe na hiyo mentality. Atakapokuja pia kuolewa, yeye hatakuwa tu anajiona ndio anatakiwa kufanya kazi za nyumbani.
yeah, yeah,
Hata kama ameajiriwa mahali, anafanya kazi zake, biashara zake, bado anatakiwa kubeba stress kubwa ya kazi za nyumbani.
yeah.
Hiyo sio sawa. Ndio hicho kinachofanya
Yani ndio hicho cha muhimu wafahamu kwamba sehemu ya mwanamke, jamii yetu tuliamua huko zamani, mababu na mababu na mabibi wa zamani waliamua kwamba au waliona kwamba ni jikoni kutokana na nyakati zao kule, lakini sehemu ya mwanamke sio jikoni au sio kulea watoto peke yake, sio kufanya usafi peke yake. Mwanamke pia ana nafasi kubwa na ni sehemu yake kwenye maamuzi, kwenye uongozi, kwenye ushiriki wa maendeleo ya jamii yake, kuanzia kwenye familia yake. Kwa hiyo hilo swala la jikoni, sijui kupika, kuzaa peke yake, hii ni part ambayo kama ni familia lazima wote mjipange, wote mshiriki Malezi ni ya mama na baba.
Mhm.
Uongozi wa nyumba ni wa mama na baba, wanashirikiana pamoja.
Mm.
Kwa hiyo utaona hapo sasa kama tutaweza kulea watoto namna hiyo, ndo wao watakuwa kwa kuamini kwamba wote wanaweza na wataanza kuwa tija sasa.
Mm.
Kwa hiyo maanake hiyo itaenda mashuleni, umeona itaenda kwenye vyuo, tutakuwa na mentality ya wasichana ambao nao wanaamini wanaweza. Kwa sababu kinachotokea sasa hivi, hii shida iliyokuwepo ya tunashindwa kuattract wasichana ambao ni smart, ni intelligent kuja kwenye siasa.
Mm.
Umeona, tunashindwa kwa sababu hawajioni hicho kitu.
Mm. Mm.
Umeona, hawajioni, tunashindwa kuattract kwamba kuna wanawake tulizungumza, kuna wanawake wengi wana degree, wana masters, wamesoma, lakini akishaolewa tu anakaa nyumbani.
Wao wanajiona ni wa kuolewa na kukaa jikoni. Bado anajiona anajiona ni wa jikoni. Mhm.
Akishaolewa tu anakaa nyumbani. Kwa all that investment iliyofanyika ile basi ni ya mali, umeona.
Kwa hizo sasa ndio waliojazwa, ndio hayo Rais Samia aliyosema tumezaliwa wote sawa, kila mtu kaja na kichwa chake kiko empty, hakuna ambaye ana akili zaidi.
Ehe. Yes. Exactly.
Lakini why mwanamke ye amejaziwa vitu vya ambavyo vimeondoa value yake au thamani yake,
Lakini jamii imeenda kukujazia vitu tofauti. Umeona? Vimeondoa ile value au vimeondoa ile nafasi ya kujitambua kwamba hata mimi naweza kufanya hicho kitu.
uwezo wake. Mm.
Ndio maana tukazungumzia impact kubwa ya kuwa na rais mwanamke, impact kubwa ya kuwa na mawaziri wanawake, viongozi wa jeshi wanawake, mapolisi wanawake, ili sasa wasichana nao waone, kumbe na mimi naweza kuwa vile, mimi naweza kuwa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kama nyumbani hawaipati, kama mashuleni hawaipati, inabidi waipate sehemu nyingine, kwamba okay, kumbe mimi naweza kuwa mtangazaji wa kike, mimi naweza kuwa cameraman, kumbe mimi naweza kuwa mlinzi wa kike.
Mm. Mm.
Umeona? Yani sehemu tofauti za jamii yetu. Hapo ndo uchumi wetu utakuwa, kwa sababu sasa hivi kila sekta watu waliojaa ni wanaume, wanawake wako wachache.
Mm.
Wakati kumbe hizi sekta hata wanawake wanaweza kufanya kazi, sijui udereva, sijui ufundi, kila sehemu.
Mm.
Sasa asilimia kubwa ya Watanzania ni wanawake ambao hatuwatumii kwenye hizo sekta. Maanake tunajiua wenyewe, we are killing ourselves.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona?
Yeah, so nafikiri ujumbe umefika kwamba tunacho mwisho wa siku hapo tunachotaka kuona ni wanawake nao wakiwa na tija kwenye taifa letu. Wanawake hatuwezi kuwa na tija kama tutaendelea kubaki na mafundisho tuliyopewa na mabibi tuliorithishwa ambayo yanatupeleka kwenye eneo ambalo tunashindwa kuzalisha, kuwa wazalishaji wa kiuchumi. Tumebaki kuzaa watoto na watoto wenyewe bado tuachiwe wenyewe, bado tupambane wenyewe. Kwa hiyo yani umaskini juu ya umaskini.
Bila kupata support. Yes.
Na hii nitaka kwa kifupi kabisa, kwa sababu kuna mwingine atasema hawa wanataka kwenda kinyume na mila na tamaduni. Nini maana ya mila na tamaduni na msingi wa haya? Huu sawa tunaosema msingi wake ni nini? Maana kuna wengine wanasema ni mambo ya mnachukua mambo ya nini wanaitaga?
Mambo ya nje au ya sasa, labda tuwasaidie tu kwa kuambia kwamba hata katiba yetu ya nchi inasema kwamba kila Mtanzania aliyezaliwa hapa ni huru, ni haki, na yeye ana nafasi sawa kwenye jamii.
Mm, mm,
Maanake katiba yetu haitambui jinsia, inatambua binadamu
mhm. Binadamu ambaye ni mwanamke na mwanaume.
ambaye ni mwanamke. Hii katiba haijasema mwanamke ukae jikoni. Hii katiba haijasema mwanamke lazima ufanye hivi. Mila na desturi zetu ni mababu na mababu na mabibi wa huko nyuma, kutokana na nyakati zao waliamua kuishi vile.
Mm, mhm.
Ndio maana kuna wengine walikuwa wanakeketa wasichana na wengine wanaendelea, lakini sasa hivi hatufanyi hivyo.
Lakini sasa hivi tunakataa.
Kwa hiyo maana yake hata tukirudi kwenye misingi yetu ya kiimani, Mungu alituumba sisi mwanamke na mwanaume, akasema nendeni mkashirikiane.
Yeah. Mhm. Mm, mm,
Umeona, wote mkashirikiane. Na hata Adam baada ya kuumbwa, Mungu akumpa maelekezo hawa, alimpa Adam akamwambia, sasa nimekutafutia nini? Msaidizi akusaidie, kwa sababu wewe mwenyewe hivi vitu hutaweza.
mhm.
Sio kwamba mwanamke alianza alafu mwanaume akaja sasa wewe utamchunga huyu au wewe utamtawala huyu au wewe utakuwa kiongozi wa huyu.
Mm, mm.
Hapana. Mungu alimpa kazi ya Adam, baada ya kumwangalia akaona wewe hii huwezi mwenyewe, huyu ni msaidizi wako. Maana yake huyu msaidizi wako ni wa kila kitu, kila kitu.
Kusaidia kwenye kila eneo, kwenye uchumi.
Na ndio maana leo tunaona uongozi wa Samia uko tofauti na viongozi wetu waliopita watano ambao walikuwa wanaume.
Mm, mm.
Ndio maana leo tunaona uongozi wa Samia uko tofauti wa wale wanaume waliopita, kwa sababu yeye huo tofauti ndio unahitajika kwenye nchi yetu katika kila sekta, kila nyanja, ambao unaleta maboresho na tija kwenye jamii yetu.
Uko tofauti. Huo utofauti unahitajika. Oh. Yeah. Na mi kwa kweli nimalizie tu kwa kusema kwamba mila na tamaduni zimetujaza wanawake fikra ambazo ni potofu. Wanawake tunaamini sana sisi ni wamama wa nyumbani, tunatakiwa kuwapikia waume zetu, si familia. Hakuna mahali ambapo kama Aaron alivyosema, iwe ni kwenye katiba ya nchi, iwe ni kwenye Biblia, hakuna mahali ambapo mwanamke ameambiwa wewe utakuwa tu ni kukaa nyumbani, ni kukaa jikoni, ni kufanya kazi ambazo hazina malipo. Na hayo ndio yametufanya wanawake wengi, kundi kubwa la wanawake tuko kwenye umaskini. Ukiona 50-50 na mama, ndicho tunachojaribu kupambana nacho. Hizo mila kandamizi, mfumo dume ambao tunasema ni mfumo kandamizi, na wanawake sasa lazima tupambane tuhakikishe kwamba tunatoka kwenye huo ukandamizaji. Usipotoka hakuna atakaye kuhurumia. Wewe kama tayari una akili za kujitambua, inabidi sasa uamue maisha yako unayajengaje. Ndio maana tunasimamia uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo. Maanake uongozi sio tu wa kisiasa au viongozi tunaowaona. Wewe mwenyewe jiongoze, amua unataka maisha gani. Sio tu mtu anakuja na kubeba na kuburuza na kupeleka nyumbani kwake na kuweka jikoni na wewe umekaa tu. Hapana. Kwa hiyo jamani, ujumbe wetu mkubwa ni huo. Kwa hiyo karibuni sana, tuna mradi wetu ule wa Wadada Center ambao kwa wale wanawake ambao hawana mahali pa kuanzia, maanake kiuchumi, huna hela na huna biashara, unataka kuanza wewe mwenyewe kujipambania, ujisimamie kiuchumi, wasiliana na sisi. Tuna mradi mzuri sana huo unaitwa Wadada Center, utakusaidia pa kuanzia ili sasa uanze kujijenga, uweze kuwa na tija. Sawa, karibuni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, the Superwoman, nilikuwa na Aaron mpaka wiki ijayo.
Twende 50-50.